Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika majibu yake Mheshimiwa Naibu Waziri amesema mkataba ukisainiwa utachukua miezi 6 mpaka mnara ujengwe. Nina minara mitatu ambayo kimsingi imejengwa miaka miwili mpaka sasa haijamalizika. Kwa mfano, mnara wa Airtel ambao uko Maga, mnara wa Halotel ambao uko Gidim na mnara wa Halotel mwingine ambao upo Tumati haujakamilika. Je, Mheshimiwa Waziri atasaidiaje minara hii ikamilike kwa sababu serikali imeweka fedha nyingi ili wananchi wa Mbulu vijijini wakapata mawasiliano? Swali la pili, kwa kuwa vijiji vingi ambavyo havina mawasiliano, Mheshimiwa Waziri yuko tayari sasa kuja kuonja testi ya kukaa nje ya mawasiliano.
Majibu. Oh.
Kwa mfano, Getereri, Mewadan, Migo, Harbange, Endadubu, Eshkesh, Enda Masak, Ngorat na Enda Milai. Uko tayari sasa kuja ili uone hali ya mawasiliano ilivyo vibaya katika Mbulu vijijini ili ukatupangia vijiji hivi kupata minara?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Massay kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna minara mitatu ambayo imefungwa muda mrefu na mpaka sasa hivi haifanyi kazi ipasavyo. Kuna mnara wa Maga ambao ulijengwa na Airtel. Kuna matatizo yaliyotokea kati ya wakandarasi na jamii inayozunguka eneo hilo iliyosababisha mpaka sasa hivi mgogoro ambao unaendelea kutatuliwa kwa ngazi ya kata. Na mimi kama Mheshimiwa Spika, na mimi ninahakikisha kwamba naendelea kuwafuatia hawa watu wa Airtel kwa sababu wao waliingia mkataba na UCSAF kwa ajili ya kupeleka mawasiliano. Masuala ya mgogoro kati ya Airtel na kata yanatakiwa yatatuliwe miongoni mwao, lakini mawasiliano wananchi wa eneo la Maga wapatikane. Vile vile Mheshimiwa Spika, eneo la Dinam ambako Halotel wamejenga mnara kuna kama miaka miwili haujaanza kufanya kazi kutokana na mkandarasi kutopata vifaa vya kutosha kupeleka maeneo hayo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunafuatilia yote hayo pamoja na ya Eda Ampa ambako Halotel vile vile wamefunga ili kuhakikisha kwamba hiyo minara inaanza kufanya kazi kwa haraka sana. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ni kuhusu kuambatana naye kuona maeneo hayo aliyoyataja. Kwanza Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Massay. Kwa kweli anafanya kazi kwa bidii sana. Muda mwingi sana huwa tunawasiliana kuhusu masuala ya mawasiliano. Na mimi kama mwenye dhamana ya mawasiliano namhakikishia kwamba serikali tunajua umuhimu wa kuwa na mawasiliano kwa wote, kwa sababu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika tuna 94% ya Watanzania wanawasiliana. Hatutaki wabaki hata kidogo inapofika mwisho wa mwaka huu. Tunataka Watanzania wote wao wanawasiliana. Asante sana.